Kwa mtaala mpya wa elimu wa CBET unaoegemea uwezo na ujuzi wa wanafunzi wa vyuo anuai umebadilisha taratibu za elimu humu nchini Kenya kwa kuwasaidia wanafunzi kugundua na kukuza talanta zao kuanzia shule za msingi hadi katika taasisi za elimu ya juu. Wadau sasa wakitoa wito wa ushirikiano na msaada ili kuhakikisha kuwa mtaala huu umeafikia malengo yake hitajika. Mwanahabari wetu Robert Gakure na maelezo zaidi.
Katika sherehe ya kufana ya kitamaduni na talanta iliyofanyika katika chuo anuai cha Kiharu katika kaunti ya Murang'a, wanafunzi, walimu na wadau wa elimu kutoka sehemu mbalimbali za nchi walijumuika katika sherehe iliyoweka wazi umuhimu wa kukuza ujuzi na talanta kupitia mtaala mpya wa elimu.
We normally have people from different cultures go to technical education or in tertiary institutions, and when such events happen, they bring about a blend of all the cultures.
They come together, display talents, entertain people, and we are one.
Wadau wakipongeza mtaala wa elimu wa CBET unaotekelezwa katika taasisi za vyuo anuai, wakisema una mabadiliko makubwa katika kuandaa wanafunzi kwa ajira.
We are talking about modularization, we are talking about CBET, and all that it means is allow our children to gain hands-on skills.
Walibaini kuwa mtaala huu unazingatia kuwawezesha wanafunzi kubaini ujuzi wao, kukuza uwezo na kufuata nyayo za kazi zinazolingana na talanta zao binafsi.
We also have enough time for them to spend in the industry so that they can see the practical aspects of the things that we train them in.
Hii imewasaidia wanafunzi kuonyesha ubunifu wao na miradi ya kiufundi inayodhihirisha ufanisi wa mfumo huu.
This cultural day is able to bring different cultures together so that we can be able to embrace one another.
Kando na masomo, kuna wengine ni werevu darasani na pia nje talanta wako nazo.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.